Serikali mkoani Morogoro imegawa mashamba 78 yenye ukubwa wa ekari 69,000 kwa wananchi wa mkoa huo, mashamba ambayo yalifutiwa umiliki wake na serikali kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo kutoendelezwa muda mrefu. Hafla ya kugawa mashamba hayo imeenda sambamba na uzinduzi wa msimu mpya wa kilimo 2022-2023 mkoani Morogoro. Akizungumza wakati wa hafla hiyo na ugawaji wa mashamba iliyofanyika wilayani Kilosa mkoani humo, katibu wa NEC Itikadi na Uenezi Shaka Hamdu Shaka amesema kupatikana kwa mashamba hayo kutasaidia kuinua uchumi wa mkoa wa Morogoro kupitia kilimo.
Tunafika tunakuja kusikiliza malalamiko ya wananchi. Wanalalamikia mashamba, shamba hili kachukua nani, mwekezaji limekaa miaka mingapi, shamba hili kachukua nani. Leo Rais Samia Suluhu Hassan ameamua kufuta ekari 69,907. Nani kama Rais Samia Suluhu Hassan?
Mama Samia, mama Rais Samia
ameamua kufuta mashamba 78, na amefanya hayo, hakufanya kwa bahati mbaya. Rais Samia ameyafanya hayo, hakufanya kwa kubahatisha. Anatambua, anafahamu kwamba maisha ya wana Kilosa na maisha ya wana Morogoro yako kwenye uwekezaji wa kilimo, lakini anafahamu kwamba hata ilani yake ya uchaguzi ya 2025 imemwelekeza kusimamia hilo. Ukisoma ilani ya uchaguzi ibara ya 37, ukisoma ilani ya uchaguzi ibara ya 74, vifungu vyote vimeelezea kwanza, namna ya matumizi bora ya ardhi; pili, namna ya ufutaji wa mashamba ambayo yamekaa kwa muda mrefu bila ya kuendelezwa.
Wana Morogoro wamenituma nikupe salamu za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan. Wana Morogoro na wana Kilosa wanamshukuru sana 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 kwa kutupatia mashamba. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa mkoa mzima wa Morogoro tumeweza kupata, Mheshimiwa Rais amefuta mashamba 78 ambayo yana ukubwa wa ekari 69,907. Sasa hili ni eneo kubwa sana. Jukumu letu sisi viongozi ni kuhakikisha kwamba ardhi yote iliyorudishwa kwa wakulima na Mheshimiwa Rais inaenda kwa wananchi wazawa, wakulima wadogo wadogo. Hii ndiyo sababu tumeanza kugawa vipande vidogo vidogo kwa wananchi, lakini kupitia mfumo wa block farm ambao wakulima watalima kwa mfumo wa AMCOS na vikundi vidogo vidogo vya wakulima. Sisi wana Morogoro tumedhamiria kuionyesha dunia kwamba sisi ni wakulima na tutalima mpaka dunia ituelewe.
Wafugaji kuingiza ng'ombe katika mashamba, na tunafahamu kwamba hakuna shamba linafuata ng'ombe. Sisi kama wilaya tunapambana kuhakikisha kwamba ng'ombe anabakia zake zizini na katika eneo lake la kulisha, na sisi au wakulima wanabaki mashambani.